Namwita Mheshimiwa Makoa, jiandae Mheshimiwa Dr. Nahato, jiandae Mheshimiwa Esther Bulaya.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipongeze serikali kwa kazi kubwa inayofanya. Nilikuwa napitia hotuba pia hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu, tumeona namna serikali ilivyopeleka fedha, mfano kwenye ile fungu namba 65 walipangiwa miradi ya maendeleo bilioni 14.7 na zimeenda bilioni 10 mpaka Februari. Ni jambo la kuipongeza serikali, lakini ni vema pia serikali ikaangalia sana hasa katika ile fungu la 65 kwamba fedha hizi zinakwenda kwa ajili ya programu za kusaidia vijana, kuwatia vijana ujuzi, kuwapa vijana ujuzi, lakini pia ni programu za kukuza kazi za staha kwa vijana kwa malengo yale yale ya kusaidia vijana kuweza kujiajiri na kupata ajira kwa ajili ya kupata maendeleo yao. Na kwa sababu hiyo basi nilikuwa napitia hotuba hii nikaona kuna hii programu ambayo ilianzishwa ya kazi za staha ambayo 100% inategemea ufadhili kutoka kwa wafadhili. Kwa maana hiyo walihitajika wapate bilioni 1.3, mpaka Februari walipata milioni 310 peke yake. Jambo hili limepelekea kutokuwa na tija na wenyewe na mwaka wenyewe wa fedha ndo huu unaisha sasa. Na ukiangalia hata hiyo milioni 300 imetumika kwenye kuboresha sera za vijana, taifa ya vijana, hifadhi ya jamii na pamoja na sera ya watu wenye ulemavu. Na ukiangalia programu hii inakuwa ipo chini sana, yani iko katika hatua za chini sana, lakini uhitaji mkubwa wa vijana katika mitaji na vitu kama hivyo ni mkubwa kwa ajili ya kutengenezea ajira, kuna kupekea ajira. Kwa hiyo ninaunga mkono ushauri wa kamati ya kwamba wizara, ofisi ya Waziri Mkuu ijikite zaidi kwenye kuwajengea, kuwapa ujuzi wa vijana pamoja na kujikita kwenye programu hasa ya kuwagusa wale vijana wenyewe kwenye hiyo project. Changamoto nilizoziona kwenye bajeti hii ya wizara na nilipopitia hotuba ya kamati, inaonekana kwamba bado tija haijaonekana juu ya hizi program mbili ambazo ziliwalenga vijana. Kwa maana hiyo sasa serikali ijikite moja kwa moja kuhakikisha sasa hizi project zinaleta tija kwa vijana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, yako mambo mengi na changamoto nyingi ambazo zinawafesi vijana na watu wenye ulemavu. Kwa maana hiyo inatakiwa basi sasa iongezwe nguvu na juhudi kubwa na serikali kuhakikisha miundombinu inajengwa. Ninatoa mfano mmoja, mimi niko jimbo la mjini Kondoa, ni kata 8 na mitaa 36. Vijana wa mjini wanatarajia wawekewe miundombinu mizuri kwa ajili ya kuyajenga maisha yao. Mfano miundombinu ya umeme, Mheshimiwa Spika, bado utekelezaji wa miradi ya umeme ipo chini sana, hasa kwa sisi ambao tupo kwenye majimbo ya mijini. Umeme ni ajira kwa vijana na umeme unarahisisha vijana kuweza kujitegemea katika kuwezesha shughuli mbalimbali. Sasa ukikuta mitaa ya mjini haina umeme alafu tunataka vijana waweze kujiajiri, maana yake mjini hatuna mashamba, mjini tunatarajia tupate umeme na miundombinu ikiboreshwa ndiyo vijana wanaweza wakajiajiri. Na hata huo ufundi ambao tunakwenda kuwapa hizi project za kuwaongezea ujuzi vijana, kama miundombinu haijakaa vizuri kwenye majimbo yetu, basi moja kwa moja hatutafikia malengo. Tunawapeleka watoto kwenye vyuo vya ufundi, wakija mitaani wanakutana na miundombinu hafifu ambayo wanashindwa kujiendeleza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tukiongelea vijana wa jimbo la Kondoa mjini mathalan, kuna mitaa zaidi ya 10 hata nguzo ya umeme hakuna. Sasa utawapeleka vijana hawa kwenda kujifunza kuchomelea au kujifunza saluni na vitu vingine kama hivyo, wanawezaje kutumia ujuzi wao hali ya kuwa miundombinu hiyo haitoshelezi? Kwa maana hiyo ninaomba, kwa sababu hii ni ofisi ya Waziri Mkuu, Na ofisi ya Waziri Mkuu ndio ina naibu waziri mkuu, na ofisi ya naibu waziri mkuu yuko dada yetu Julius Kapinga ambaye nilimweleza masuala haya ya umeme na yeye akawa ameyachukulia serious, na nadhani kupitia bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kapinga aliniahidi kwamba weekend hii atakwenda kutembelea jimboni kuiona ile hali halisi jinsi ilivyo ya miundombinu ya umeme. Mitaa haina nguzo ya umeme, mitaa haina umeme. Kwa maana hiyo hata ukipeleka ujuzi kwa vijana wa kule hawawezi kutekeleza majukumu yao kwa sababu hawana miundombinu ya kuwasaidia kuwafikisha pale wanapotaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge hili ninakuomba Mheshimiwa Spika mambo mawili. Kwanza, ninaomba naibu waziri atekeleze ahadi yake ile ya weekend kwenda kutembelea jimbo la Kondoa mjini, tukaione ile hali ya mitaa ambayo haina umeme. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Spika, unakuta kuna jimbo la vijiji 84, vijiji vyote vina umeme, lakini mitaa 36 hakuna umeme Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa vijana wa mjini hawana mashamba, wanatarajia wachomelee, wanatarajia kufungua masaluni, wanatarajia kuuza maduka na vinywaji vya, hakuna umeme, watafanyaje? Kwa maana hiyo Mheshimiwa, hilo nilikuwa naliomba. Lakini jambo la pili, katika kuwajengea uwezo vijana, katika kuwasaidia kupata miundombinu, tukikaa tukijikita hapo kwenye umeme, Mheshimiwa, iko mitaa yangu ambayo ilipata bahati ya project za umeme ya REA, ni muda umeenda sana kwenye hiyo kata ya Suruke, umeme ule mkandarasi hajawasha umeme, ni mwaka karibu wa pili huu. Miundombinu imekamilika, lakini umeme haujawaka. Kwa maana hiyo ujio wa naibu waziri unaweza ukamsukuma mkandarasi kwenda kuwasha umeme ili wale vijana waweze kupata miundombinu ya kujipatia kipato kwa kufungua biashara ambazo zinaendana na masuala ya umeme. Lakini katika hili Mheshimiwa Spika, kuna mtaa ambao umerukwa na nguzo za umeme ziko zimekaa pale hazina kazi, na nimeulizia nikaambiwa kwamba zitaondolewa pale zitapelekwa jimbo jingine, zitapelekwa vijijini. Sasa Mheshimiwa Spika, kama mji unakosa umeme alafu nguzo zimepelekwa mtaani, kesho zinanyanyuliwa zinahamishwa kupelekwa sehemu nyingine, unaacha mtaa na mji unauacha hauna umeme, unahamisha nguzo kupeleka kwenye vijiji. Tunaona hapa kuna haja ya kuliona hili vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kukuza vijiji ukaacha miji, miji ikabaki haina umeme, bado itakuwa hatujatendea haki hii miji na tutakuwa hatujafanya vizuri. Kwa maana hiyo ninaomba bunge lako pia liweke msisitizo juu ya jambo hili kwamba nguzo zile zilizopo pale zibaki zihudumie mitaa, hata kama ni za mkandarasi, lakini kwa sababu najua naibu waziri mkuu yuko hapa, anaweza akaelekeza nguzo zile zikabaki zikafanya kazi kwenye mitaa ya Guluma na mitaa ya Chemchem. Mheshimiwa, kwa haraka haraka tu nikutajie mitaa ambayo mpaka leo kwenye mitaa 36 hakuna hata nguzo na ni halmashauri ya mji. Kuna mtaa wa Chemchem, kuna mtaa kwa Mtwara, Tampori, Hachwi, Kutumo, Chora, Mongoroma, Chandimo, Guluma, Chavai, Choi, Gongo na Kereri. Maeneo haya yana wakazi wengi na makazi mengi, lakini hakuna umeme. Kwa hiyo ili kuwasaidia watu wale na jamii ile za mjini, na kwa sababu hatuna mashamba mijini, Mheshimiwa Spika, ninaomba ofisi ya naibu waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu iweze kusaidia mitaa hii kupata umeme ili ile sera na project ya serikali ya kuweza kuwasaidia vijana kujiajiri iweze kufanikiwa. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na ninaunga mkono hoja. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Dr. Pauline.